Ramadhani ni mwezi wa kuchuma kwa ajili ya kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu, lakini vile vile Ramadhani ni mwezi wa kujiendelezea kipato hapa katika ulimwengu huu wa kidunia. Na leo hii basi Zanzibar Cable Television imefanya ziara katika soko la Wete na kuzungumza na baadhi tu ya wajasiriamali ama wafanya biashara ambao kuwa wanajishughulisha na harakati katika ndani ya hili soko liliyopo Wete, mkoa wa Kaskazini Pemba. Twende tukawasikie basi ni kwa kiasi gani wafanyabiashara hawa wanaweza kunufaika na mwezi huu mtukufu wa Ramadhani.
Biashara tutafanya vizuri tu, alhamdulillah rabbil alamin, lakini biashara ni ngumu kama unavyoona soko letu hili, soko ni gumu, biashara ni ngumu. Halafu hiyo biashara itakayotuletea shilingi 45,000 mhogo huu, tupanga fungu 45 uzipate fungu kama ile, ukimuuzia kama hii Ramadhani, ukimuuzia mtu fungu 2000 ndio hapo utakulani sana tu, lakini utafanya na kuna 45. Kwa waomba wakubwa watupunguzie bei ili tuuze bei ya chini, na si ili tupate kidogo cha kuendelea tukule na futari na wanetu.
Ni nyingi sana ambazo zinatokea. Kwanza, upatikanaji wa vitoweo sasa hivi imekuwa mgumu sana kutokana na wahitaji wa kitoweo wamekuwa ni wengi sana mno, walaji ni wengi, wahitaji ni wengi, kwa sababu mwezi mtukufu wa Ramadhan samaki wanahitajika kwa wingi sana, na vyombo kama vyombo hapo pwani vinakuwa ni vidogo sana, na upatikanaji wa samaki inakuwa ni kidogo. Sasa ukiangalia bidhaa za samaki inapatikana ni kidogo, kwa maana mahitaji yanakuwa makubwa, bidhaa inakuwa ni kidogo. Kifupi ni changamoto kubwa sana kwamba serikali yetu bwana, tunaiomba inshallah mwakani panapojaliwa watuletee vyombo vya kisasa ili tuweze kupata bidhaa kwa wingi ili tunufaike kwa sote inshallah.
Licha ya wafanya biashara ya soko hili kuzungumza yaliyo mengi, lakini kuna wale ambao kwa wamefika kwa ajili ya kufuata huduma ambazo kuwa zinatolewa katika soko hili, nao wameeleza.
Kwa katika hii chakula tunatumia mwezi wa Ramadhani, tunatumia mihogo, tambi, kunde na mengineyo. Basi kwa hivyo tunaomba katika hivyo tunatumia na vile vilivyokuwa sijavitaja bado, tuomba tupate afueni.
Shilingi 100 kenda hapa pengine ni shilingi 3,000, hapa pengine ukutie 2,900, ni tofauti ndogo tu.
Nikiripoti kutoka kisiwani Pemba, ni mimi Maulid Hamisi.